Jana kapiga kipara kama anatoka hija, lakini bado mambo mazito. Kila kipiga sio muulize anaona nini kwenye goli. Anakupa pasi tatu. Anakupa fupi, anakupa ndefu, anakupa ya kati.
Ndio. Huyo ni Nabi kama 4-1.
Na nani?
Yanga na FAR Rabat.
Mashallah, mashallah, mashallah. Nani mchezaji anafanya nini kwa mchezaji mwenzake? Na tukibai, mbona injinia kafanikiwa? Injinia kaileta katika Yanga leo naona kuna shida. KMC na Yanga. KMC wacheze 11.
Ndio.
Yanga kama kuna sheria ya kucheza Yanga 6, watapata pointi 3 na magoli wanayotaka wenyewe kwa KMC.
Shemeji, sasa hapa ndo inabidi mimi nimeshazima mic. Ile goli la pili ile la Soa ile sio offside ya watu.
Kuna sheria za offside. Wachezaji wawili Kibu Dennis na Mpanzu wasituaminishe wao kama sola kwamba kama jua likiwaka tunapata umeme mzuri, mvua ikinyesha tupate.
Kuagiza kitu online. Kuagiza kitu online.
Online na kwenda mwenyewe online ya kuona.
Tofauti na kwenda mwenyewe. Kwa hiyo unamaanisha Musa Barakonte ameagiza online.
Lakini siwezi kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa sababu ndio wanaiangusha timu yao wenyewe.
Mashabiki wa Yanga wanaiangushaje Kivipi?
Wanaiangusha timu ya Yanga wenyewe. Kwa sababu imefikia hatua wanaibetia. Niwaombe sana wachezaji wa klabu ya Simba
Wafanya nini?
wasirogane.
Shemeji mbona hizi?
Yaani wale mchukue Godi Yanga, Mwalimu Yanga na Solo Yanga, sijui Kindoki, sijui nani.
Ndio.
Wa timu ya sita wavalishe jezi wakacheza na KMC na bado watashinda.
Sita.
Na golikipa Mzee Chembela.
Bwana, mimi niko na shemeji yangu hapa, kumekucha maeneo yake ya kujidai. Shemeji, nimekuja nikuulize kwanza. Kwema? Maana nitaka nianzie jana KMC pale.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo bwana naona kumepambazuka vizuri.
Uko maeneo yako ya kujidai. Naona kama Kiingereza kinakuja kuja kweli, je, ya dola.
Anakucha shida hii ndio tatizo lake jezi, ndio maana sipendi kuivaa sana kwa sababu Kiingereza kwa kinakuja Kitaliano chenyewe tu.
Kinakuja chenyewe hicho.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida.
Uko maeneo yako ya kujidai.
Mungu katujalia afya njema, tu kwenye maeneo ya kujidai kama kawaida, tuisha ripoti shemeji.
Ndio. Ndio.
Mambo yako vizuri. Mambo.
Umemwona jana mtani wako amempiga mtu goli 4-1. Ila Yanga wale.
Niwashukuru viongozi wa Yanga, nishukuru benchi la ufundi, nashukuru wachezaji.
Ndio.
Lakini siwezi kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa sababu ndio wanaiangusha timu yao wenyewe.
Mashabiki wa Yanga wanaiangushaje Kivipi?
Wanaiangusha timu ya Yanga wenyewe. Kwa sababu imefikia hatua wanaibetia. Eti Yanga jana wengi ukiwauliza walibeti draw.
Na KMC?
Yaani washabiki wa Yanga wenyewe wamekuwa kama mashabiki wa Manchester United. Yaani timu yao wenyewe wanaibetia wenyewe kwamba leo hapa mguu wa shingo mguu wa roho. Lakini wanabeti kwamba Yanga sare jana.
Jana hiyo.
Sasa niwashukuru tu nao pia mashabiki wa Yanga wanaanza kujitambua na kujua mpira ni kitu gani.
Shemeji sio kweli. Kwa kubeti.
Kwamba sasa jua kwenye level yao kwao hawapo. Yeye ni kubahatisha.
Shemeji.
Ila
Shemeji mbona umeanzia kwenye gia kali?
sio kwenye gia kali, ni kweli. Wewe fanye research kwenye gari kupanda kwenye daladala. Sema una usafiri magari ukipanda kwenye daladala, watu wote wa Yanga wanazungumzia jana katuchania mkeka jana.
Yanga amechana mkeka.
Yanga kachana mkeka jana. Sisi najua ana suluhu, anafunga. Yaani sasa hivi watu wa Yanga wanaibetia timu yao.
Na wewe aliyebeti shabiki wa Yanga.
Nakwambia hivi mashabiki wa Yanga wenyewe automatically wanaibetia Yanga kutokupata pointi 3. Wanaipa sare kabisa mpaka wengine wanakwenda kwa dakika. Kwamba ikifika dakika hizi Yanga atakuwa bado yuko suluhu. Na ni kweli wanapata kwa sababu wanajua kwa nini Yanga yupo kwenye ubora wake. Hizo goli nne ukiziangalia siko mtiririko ambao unaweza ukazungumzia mechi ile, unaiona mechi ya kawaida. Lakini ni kawaida, ni kawaida.
Kivipi shemeji?
Kwa KMC siku zote hajawahi kuwa na upinzani kwa Yanga.
Kikiaje?
Pamoja angalia sasa, wanajua kabisa Yanga, yani KMC hajawahi kuwa na upinzani na nani? Na Yanga.
Na Yanga.
Lakini angalia mashabiki wa Yanga wanaibetia KMC kwamba itapata sare.
Kwa wenyewe wanajua kazi kwamba hapa timu hamna.
Wao wanajua kabisa timu hamna. Wewe kama ndugu yangu ameamua kunyoa nywele, aona kama anatoka hija labda Mungu atambariki, lakini mambo magumu.
Nani?
Dube.
Dube.
Dube jana kapiga kipara kama anatoka hija, lakini bado mambo mazito. Kila kipiga sio muulize anaona nini kwenye goli. Kwa sababu mimi sasa na pamoja kwamba nafurahia Yanga kwa kusema goli, lakini wakati mwingine naingia huruma. Kuna wakati kwa Dube hakuna moyo huruma unaniingia. Sasa hata kama kuna mtu amefanya jambo lake muhurumie kidogo, binadamu yule.
Kama muuliza una nini golini?
Anaona nini golini? Analikuta goli liko mgongoni kwake anageuka, ama analiona liko kulia kwake au kushoto. Kwa sababu usoni kwake hapigi mpira. Jana kagonga mpira wa kichwa kautoa kona. Kaenda kutoa kurusha. Sasa inakuwaje namna hiyo? Kwa hiyo mimi
Lakini umeenjoy mpira wa jana.
Nimeenjoy kwa namna fulani kwa sababu unajua kwa sababu kwa namna gani? Ligi ya NBC inavutia. Sijajua kwa sababu hatujaiona muda mrefu.
Ndio.
Lakini kuna ushindani fulani ambao upo. Kuna mechi kama nne nimeziona.
Ndio.
Kwanza niwashukuru sana uongozi wa JKT.
Ndio.
Nimshukuru CEO wa JKT Bwana Jemedari Saidi. Nishukuru benchi ya ufundi na wachezaji wa KMC. Wamejaribu kuweka kiwango ambacho mechi ile ukiitazama ni ya kiwango cha FIFA au kiwango cha CAF. Kwamba ile ilikuwa kwenye level sahihi. Ukiangalia ni mpira ambao watu wengi wanataka kumlaumu refa, lakini refa mimi nimefurahi sana kwa sababu tunakwenda kwenye klabu bingwa na shirikisho. Uchezeshaji ule ndio unaotakiwa.
Upi huo? Wa magoli offside.
Kwa nguvu hakuna offside. Offside siku zote inakuwa na sheria yake.
Atuanzie kwanza hapo kwenye uchezaji wa kutumia nguvu.
Matumizi ya nguvu ya JKT alikuwa ni sahihi kwa timu ya Simba. Na mimi nilikuwa nategemea kitokee niangalie Simba wameingia kwenye performance ya kuweza kutumia nguvu, lakini walimudu. Kwamba sasa Simba anaanza kuimarika, ukicheza mpira wa nguvu ana mudu. Tatizo la Simba lililokuwepo niombe mawili.
La kwanza?
La kwanza, Simba anapoteza nafasi anapozipata.
Yaani hamtumii nafasi.
Nafasi. Kwa sababu unaweza kukutana timu kubwa na ni ngumu kwamba ukapata nafasi mbili usizitumie, wao wakaja wakapata nafasi wakatumia.
Ndio.
Wakati wao ulipata nafasi umeshindwa kuitumia.
Ukashindwa kutumia.
Uchezaji na performance waliokuwa nao Simba ni nzuri, ni nzuri, unaridhisha. Lakini limebaki tatizo ambalo ni dogo sana, kwamba matumizi ya nafasi zinazopatikana.
Matumizi ya nafasi.
Ndio Simba ambalo hilo mwalimu nina imani kama kwa sababu wachezaji wa Simba ukiangalia umri wao ni mdogo, wanatamani kucheza mpira, wanatamani kujifunza.
Ndio.
Nafikiri mwalimu ndiye kama atawaingizia kwamba jamani, nafasi moja tukipata kwa tupate goli. Huenda tukakosa nafasi watu wakaziba mianya kama sisi tunavyofanya, kwamba na wao wanaziba mianya kuzuia wasipate watu timu nafasi. Atukutana timu nyingine na mafundi wa namna kwamba nafasi uliyopata kujitumia, watu wanaziba mianya. Kwa hiyo hilo Simba akimaintain itakuwa jambo moja zuri.
Sawa, la pili.
La pili niwaombe sana wachezaji wa klabu ya Simba
Wafanye nini?
wasirogane.
Shemeji, mbona hizi?
Shemeji, kama unakataa uchawi na Mungu kauzungumza, uchawi upo.
Mimi sijakataa. Ni kweli upo.
Unakubali uchawi upo? Ni waombe wachezaji wa klabu ya Simba wasirogane. Kila mtu atumie uwezo wake na kipaji chake alichokuwa nacho. Wachezaji wa Simba wana talent kubwa. Tanisamee shemeji.
Ni Kiingereza tu leo kuna Diadora.
Shida jezini kivaa mimi inanipa shida shemeji.
Kinatembea chenyewe.
Chenyewe tu kinakuwa kinatoka. Unanielewa? Wachezaji wa Simba wana talent kubwa sana. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Kante. Mtu mweusi.
Kante, ndio. Alassane huyo.
Alassane Kante, mtu mweusi.
Mtu mweusi.
Alafu mwalimu kuna kitu kakifanya yaani Simba kama ule mfumo utakwenda kuitika, kuna watu watakimbia uwanjani.
Upi? Upi huo?
Nabi Kamara na Kante. Hujui nani anacheza namba 6, nani anacheza namba 8. Nabi Kamara anakupa pasi tatu. Anakupa fupi, anakupa ndefu, anakupa ya kati.
Ndio. Huyo ni Nabi Kamara huyo.
Nabi Kamara huyo. Alkante anakwenda kuzuia nafasi zote pale kati, anazima mashimo yote ya katikati, mipira yote Simba anaokoa. Inaanza kwake, anajua nianze na nani, nianze kushoto. Kuna mtu mmoja anaitwa Abraham.
Morris.
Nafikiri acha nitafutie muda kidogo nitamzungumzia. Sababu ukimzungumzia kwa haraka sana yule unaweza usitende haki.
Lakini kama anafanana kama Aziz Ki fulani ukimwangalia angalia hivi.
Tofauti.
Kwa nini?
Aziz Ki hana uwezo wa kupiga chenga watu wawili watatu akaenda mbele. Aziz Ki ana uwezo wa kukutana mpira kufanya finishing.
Awe shemeji.
Nisamee kidogo.
Ni Kiingereza tu cha Diadora.
Nani Aziz Ki ni bora kwa finishing, kumalizia mipira ambayo unaweza kumpa kwenye eneo na kuwa na range kubwa aliyokuwa nayo kuliangalia goli. Abrahamu ana vitu vingi vya kuweza kuambia. Abrahamu anakaba, Aziz Ki akabi. Abrahamu anaweza kakaba, akarudi nyuma, akatembea uwanja wote, akaenda katikati, akarudi kwenye eneo lake la kushoto, akaenda kwenye eneo la kulia. Anaweza kupiga mashuti makubwa, anaweza kupiga mashuti madogo, ana uwezo wa kutoa assist. Blaza, acha hiyo sio.
Shemeji Simba una enjoy maana umezunguka kama
Ana enjoy, na ndio maana nawaomba wasirogane. Kila mtu atumie talent yake na uwezo wake. Tuache miguu yao izungumze.
kwani shemeji umesikia kuna watu wanarogana pale?
Simba kuna baadhi ya watu wanaleta shida, wapo.
Nani Bajabili au?
Sisi tutawasema, Kwanza namuonea huruma sana na naomba isitokea ya Aubin Kramo ambaye aliyomkuta yakamkuta Onana,
Ya Bin Kamu akajikuta kwamba msimu wote hajacheza.
yakamkuta nani Miquissone alivyorudi, yamemkuta Fili, yamemkuta Banda, yamemkuta Sako, si unaelewa? Wachezaji wengi sana kwa nawakuta. Sasa kuna baadhi ya wachezaji mimi nawajua pale Simba ni watundu sana. Kuna wachezaji watatu. Nafikiri hilo swala leo ni watundu, wanategemea babu zao na bibi zao.
Watundu ni nini?
Wanategemea babu zao na bibi zao. Sasa tutaki kuona sisi majeruhi, tutaki kuona watu wanashindwa kucheza mpira.
Ndio. Ila wako watatu.
Wako watatu. Sasa hivi wako watatu.
Ndio.
Miamba ile iko mitatu, lakini moja iko kati.
Mmoja anacheza eneo la kushoto.
Moja iko kati. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii nafikiri utafika ujumbe, na kwa kuwa kiongozi wa klabu ya Simba Bwana Magoli ni mtu asiyetaka masiala, nafikiri atazungumza. Sisi ni kuwakumbusha tu viongozi wetu wa klabu ya Simba kwamba hakikisha wanafanya kikao cha kuhakikisha kwamba wawaambie kuna kamati ya kuangalia nani mchezaji anafanya nini kwa mchezaji mwenzake, na tukibaini mbona injinia kafanikiwa, injinia kaileta katika Yanga leo, naona kuna shida.
Si Dube afungi.
Ni uwezo wake uliopofikia mwisho wa Dube.
Kwa Dube uwezo wako.
Dube ni mchezaji wa kawaida sana blaza, wa kawaida sana.
Shemeji.
Da. Alikuwa timu ndogo. Leo Dube mpeleke Pamba. Utamtamani.
Utamnunua tena.
Utamnunua tena, mpeleke Costi. Ndio level zake, lakini kwa Yanga yule level haijafikia kucheza Yanga, yule akatibu matumaini katika Yanga. Hapana.
Asa hii Simba ingekuwa nyuma inainonga pale, Simba hii unaichanganya na Inonga mbele katikati unamweka Fabrice Ngoma hiyo.
Fabrice Ngoma mimi nilikuwa naomba aondoke kwa sababu hakuwa kiungo bora. Kiungo bora mwangalie Kante anavyocheza mpira. Fabrice Ngoma mchezeshe. Midfield ya Fabrice Ngoma, we kazi yako mpe kazi moja ya kupiga pasi tu. Mkabe mpasie. Yeye apige pasi kulia, apige kushoto, apige kati. Kwa pasi hakuna mtu anaweza kashindana na Fabrice Ngoma.
Sawa shemeji, sawa.
Lakini tutafute mpira tunazidiwa tukabe, mapafu yapumue. Baada ya kuwa 11 mnabaki 10.
Mnabaki 10.
Ndani timu iliyoko goalkeeper yuko golini, mnabaki 9 uwanjani.
Shemeji, lakini umeliona goli la JKT lile mlofungwa na JKT?
Ndio maana nasema mechi mimi niseme goli ni zuri.
Umeliona vizuri lakini shemeji. Utusimulie kwanza shemeji.
Ndio maana nasema nimewasifia uongozi wa JKT pamoja na benchi ya ufundi na wachezaji wenyewe. Ndio maana nimekuambia mechi ambazo nimeziona mimi kwa macho yangu ambazo ni bora za kiwango cha kafu ni hiyo ya Simba na JKT, nimeiona ya Yanga
Ndio. JKT. KMC.
ya Yanga na Mbeya City.
Ndio.
Ilikuwa kwenye kiwango kizuri. Nimeona Big Star na Pamba.
Ndio.
Ilikuwa mechi nzuri ya kuvutia sana. Nimeona jana ya Azam na Namungo.
Wewe shemeji, Yanga akishinda goli nyingi hiyo sio ya kafu.
No. Haina performance ya Yanga siko peke yake. Na ni shida ya KMC na Yanga. KMC ana uwezo wa aina Yanga hata ungekuwa 8. Yanga wacheze wa 8 na KMC hata 6. Sheria ziruhusu, lakini wacheze 6 KMC watimie na Yanga atapata matokeo yote anayotaka Yanga.
Shemeji, hapa mimi sijakuelewa. Kwa maana
Nasema hivi, KMC na Yanga. KMC wacheze 11.
Ndio.
Yanga kama kuna sheria ya kucheza Yanga 6 watapata pointi 3 na magoli wanayotaka wenyewe kwa KMC. Kwa hiyo siwezi kuihesabu kama mechi bora ile.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Wale wamejichuni wenyewe KMC kwamba wao ni wanyonge tu kwa Yanga, hawana uwezo wa kufanya chochote kwa nyonde nyonde kwa Yanga.
Nyonde nyonde tu basi.
Wale ni nyonde nyonde kwa Yanga, hawana uwezo wa kufanya chochote. Yaani wale mchukue Godi Yanga, Mwalimu Yanga na Solo Yanga, sijui Kindoki, sijui nani.
Ndio.
Wa timu ya 6 wavalishe jezi wakacheza na KMC na bado watashinda.
Sita.
Na golikipa mzee Chembela, mzee wa Kibuyu awe golikipa kwenye line hapo na kutoka KMC atafungwa.
Anapiga nyingi tu.
Atafungwa nyingi tu. Kwa hiyo ni mnyonge tu, ile siwezi kuihesabu kama ni mechi bora. Na ya Pamba na Singida na Yanga na Azam na Mbeya City.
Ila hii ya Pamba na Singida Namungo na Azam, Yanga na Mbeya City, Simba na JKT.
Kazi angalie ni Simba na JKT. Kwanza moja ni washukuru JKT au Simba wamekwenda kupata mazoezi sahihi kabisa ya maandalizi ya kuona mechi zilizokwenda kuzicheza watakwenda kukutana na aina ya mpira kama ule. Kwa sababu kama JKT wanatumia nguvu, wanakimbia, hawapoi uwanjani.
Ule kama wa JKT.
Kwa hiyo ile inakuja kwenda inakupa mechi ambayo ni nzuri, haitabiriki kwa sababu tumeshinda goli 2, lakini unaona wakati wote kwamba JKT anafanyaje?
Anakuja.
Anakuja anaweza karudisha. Kwa hiyo ndio mechi tunazozihitaji kwenye ligi yetu.
Ila shemeji, kuna muda ile goli la walofunga JKT mbona zuri lile.
Ni goli zuri, ndio maana nakwambia kwa unajua kuna kitu kimoja kinachochangiza sasa hivi mechi ya JKT na Simba kuiangalia, kuna kitu kimoja kimekuwa kizuri.
Ndio.
Kwanza moja, JKT wanashawishi kwamba viongozi wa Simba tutazamani na sisi tuliobaki. Kwa sasa Simba wamemchukua Nangu, wamemchukua na Ayubu, Yakubu.
Nangu Yakubu.
Na nielewa, wameonyesha wamekwenda kuperform kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na bado wanakwenda kuaminiwa kwenye first 11 ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hili inawashawishi pamoja na timu na national team.
Pamoja na timu ya taifa.
Ili inashawishika, inawapa morali watu wa JKT kwamba kumbe na sisi tunaweza tuliobaki. Kuna wengine wanajiamini kwamba wanamzidi Nangu, bado wamebaki JKT.
JKT.
Kuna wengine wanajua, kuna mwana goalkeeper.
Ndio.
Yule goalkeeper amekwenda kuwa bora zaidi kama amekwenda kuziba pengo la nani?
La nani la Yakubu.
La Yakubu. Kwa hiyo JKT inajaribu kujitengeneza kama role model sasa Simba kwamba sisi tutazameni.
Sasa shemeji, mbona hutaki kunisimulia goli la kwanza la JKT na lukaruka?
Goli ni zuri, goli ni zuri.
Uzuri wake uko wapi? Useme shemeji.
Goli ni zuri.
Alilazo kwanza goli yule beki wako bora yule akapita what?
Ndio nakwambia hivi, kwenye mpira ukifanya mistake ndio kama hiyo sasa tulikuwa naizungumza. Nafasi inapopatikana ifanyeje?
Itumiwe.
Kwa sababu huenda ukaikosa, watu wakaenda kujiuliza kwamba hawa wanapitaje?
Wakakunyima kabisa.
Wanakunyima. Ndio kama wao baada ya kuona wamepata ile goli, tumefanya comeback na mwalimu kuona kwamba inahitajika nguvu ya ziada.
Ndio.
Wewe nitie silaha tano kwanza uwanjani nione zinakwenda kunipa kitu gani.
Ndio.
Na nielewa. Sabu ile imekwenda kuwa sabu moja nzuri na imekwenda kumlipa mwalimu. Na kweli Simba wakaziba mianya, JKT hakupata nafasi tena.
Mwalimu. Yote. Tena.
Kwa sababu gani? Ni kwamba ule umakini mwalimu alikwenda kuongeza zaidi kuhakikisha kwamba jamani hawa watu wasisogee tena, waishie kati. Nyie wakamatieni juu moja kwa moja. Kama mtu anatoka mmoja, basi mmoja abaki nyuma kuweza kukimbiza naye.
Ile goli ya kubwa alibaki anaangalia hivi ile kule.
Hauwezi kuliona ile goli lilikuwa zuri.
Ile zuri. Sasa mliona la Nangu? Goli la Nangu ile moja moja ile.
Ile mango goli ambayo nafikiri ni zuri, kapiga Eda.
Kwanza alichokifanya ile Mpanzu huko kabla ya kupiga ile cross ulikiona?
Kwanza nenda kwanza kwa Abrahamu, kwa sababu ngome imetoka kwanza kwa Abrahamu imekwenda kwa nani?
Kwa Mpanzu.
Kwa Mpanzu. Mpanzu sasa mimi ndio nasema kwenda. Yaani hapa ndio maana nazungumza wachezaji wa Simba. Wasiwaaminishe kama sola.
Wasi?
Hao wachezaji wawili Kibu Dennis na Mpanzu, wasituaminishe wao kama sola kwamba kama jua likiwaka tunapata umeme mzuri, mvua ikinyesha tupate. Mpanzu amekwenda kuonekana Mpanzu yule ambaye sisi tulizaminia kwenda kumsajili kwenye mechi ile
Juzi hiyo.
juzi. Au je, amwambie mwalimu anaingia dakika 20 au dakika 10 zinamtosha?
Aseme ndio.
Aseme kwamba mimi dakika 90 jamani mapafu yangu hawezi kuhimili.
Sio awe kama sola tu.
Awe kama sola kwamba jamani mawingu umeme siwezi kuwapeni, lakini mwanga ukiweka mimi nawapeni mwanga.
Leo flash imezimilika.
Kwa sababu gani? Yani sababu watu wote walioingia walicheza mpira mzuri sana kwa kiwango kizuri kabisa ambacho kila mtu kilimvutia.
Ndio.
Lakini kuna wakati mwingine unaweza kutamani Mpanzu umpige
Kwa kiwango anachokuonyesha.
kwa kiwango anachoweza kukuonyesha.
Ndio.
Kwa nini asiwe na standards ya kuonyesha kama Abraham Morris? Yaani kila yeye akiingia Nangu anakupa kiwango kile kile. Murigo anakupa kiwango kile kile.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kamala anakupa kiwango. Kwa nini wewe unakuwa unabadilika kama sola? Sisi tunataka uwe kwenye kiwango ambao tutegemee kwamba leo utakuwa na kiwango bora zaidi kuliko cha mechi iliyopita.
Yani leo yani Nangu alishangilia kama hajatoka JKT.
Ndio mechi zote zilivyo. Sasa kwa timu kubwa kashaachana nao wale. Yaani kashaona sio type yangu nyinyi kwanza. Wewe ulikuwa unaona hata uchezaji wake. Alikuwa anajitofautisha nao kabisa, anambia jamani sasa hivi mimi na nyinyi sayari nyingine. Ni kweli tulikuwa wote, lakini sasa mimi sayari nyingine kabisa, niko kwingine mno.
Nyingine sasa hivi. Ndio.
Kwanza jezi yenyewe aliyovaa tu peke yake akiisogelea mwenyewe anajua kwamba mwenzetu kweli katuache.
Kumbe
Na ndio maana kama wakati mwingine wanapanda hasira, wanacheza mpira wa nguvu zaidi kutaka kujionyesha kwamba na wao ni makamanda wambo, lakini wamekutana na timu kubwa yenye ubora mkubwa.
wamo.
Ndio
Sasa shemeji, sasa hapa ndo inabidi mimi nimeshazima mic. Ile goli la pili ile la Soa ile sio offside ya wazi.
kuna sheria za offside, ile sio offside. Offside wanasema ukiibia beki katika mfumo wa ulinzi, ukiibia beki ukasogea bega moja au mbili inakuwa offside. Lakini mpira unapokuwa wewe nyuma ya mabeki, beki zikawa mbele, Haupo kwenye movement ya mpira. Halafu wakajikuta wale mpira beki wameugusa wakaupata wewe. Offside duniani kote inakuwa hakuna, ni goli.
Ah, shemeji wewe toka hiyo.
Ni goli. Shemeji, ni goli. Kwa sababu umati wote uliokuwa pale watu wote, yani refa asijue sheria namba 11 ya nani ya offside trick. Asijue.
Shemeji hapana, ile offside bwana.
Hapana, hakuna offside ya namna hiyo.
Ile si kama ile hapa Pacome ya dabi
Ya Pacome ya damu sasa ilikuwa ile sasa ile nani ni offside na lafu. Goli la Simba la Ngao la Jamii makosa lina offside lina lafu.
mawili. Mbona kama mashabiki wa Simba wote mmekalilishwa hivyo kweli?
Sio kalilisha kwa sababu Pacome tayari alikuwa offside.
Offside. Ha? Mpira
Mpira kama ungemkuta yeye moja kwa moja kulikuwa Simba singe doubt, ilikuwa ni goli. Lakini amekwenda kumzuia
Arusha Ndera.
Arusha Loleke, amekwenda kumsukuma, kumpush, kuingilia ule mpira tena sasa kwanza yeye kuucheza baada ya kusubiri beki za Simba ziuguse ule mpira ya upata afunge.
Ndio.
Kwa hiyo leo ni kosa yeye alienda kufanya faul, kwa kwenda kutengeneza faul mwenyewe la kuweza kufunga lile goli.
Ndio.
Ndio maana watu wakalilalamikia. Lakini ili uweze kulalamika, nenda kote duniani kote, ile ni goli safi, halina shida yoyote.
Ah, shemeji hapana, mimi ile naikataa ile.
Hata ukikataa, nenda subiria Othman Kazi atakupa tafsiri ya ile kipenga chetu, si ndio?
Ya ile goli.
Kaa pale atakupa tafsiri. Lakini nachotaka kuambia, sheria namba 11 offside inaeleza vizuri, na referee bahati nzuri na linesman wote walikuwepo.
Ndio.
Na wale je, ule mpira mbeki mbili wamejichanganya vipi ule mpira wamepasiana wenyewe mpaka umetoka?
Yaani hawajapasiana. Huyu alijua mwenzake anaucheza na huyu akajua hivyo hivyo.
Kuna mmoja kaugusa, kuna mmoja kaukanyaga ule mpira.
Aliukanyaga akauchelewesha.
Sasa tayari umeshautoa kwenye offside tayari. Kwa sababu mmeshaucheza nyinyi.
Nasoa kwenye kufunga magoli yale.
Hey, Simba mweusi Black Lion.
Hatari.
Yule achana naye yule sio mchezo.
Sio mchezo. La.
Alafu yeye anachonifurahisha ni kwamba naomba nitokee benchi au nianze. Mimi sina shida. Lengo langu mimi ni kwenda kuingia kwenye kamba.
Basi.
Basi ndo kazi yangu mimi.
Walifurahi watu so walivyofunga.
Brother, mechi ilikuwa tafu ile. Na Simba ilikuwa inahitaji mechi 3.9.
Hoi hoi.
Ni kiwango ambacho tunakwenda vizuri. Tuna vipolo viwili, si ndio?
Ndio.
Na Tabora na TRA Tabora nina Azam.
Tabora au TRA kuna Azam.
Kwa hiyo bado niko kwenye wastani mzuri. Yanga anaongoza na pointi 10 mechi 4.
Kakuacha mechi moja.
Kaniacha mechi moja, ina maana kama mimi napiga tukilevo, mimi namzidi pointi 2.
Ah, sawa, lakini jana umemuona Andy Bobo Aboyeli.
Yule kila siku namkubali ni mchezaji. Yule mimi sijawahi kumkataa.
Tali.
Yanga bado wanajitafuta. Ile mashabiki wa Yanga wawe na subira tu kuivumilia, wasiibetie timu yao, wawe na subira tu. Alafu kuna jambo moja na nimelisikia TRA ya TRA United ya Tabora wanatafuta CEO. Wanataka kumleta nani?
Nani?
Sasa wanataka kumleta nani? Senzo.
Senzo yule wa Yanga yule.
Alikuwa Simba Senzo.
Atawafai.
Lakini mimi naona kama atakuwa matumizi mabaya ya hela.
Kwa nini?
Hii si taasisi ya serikali au?
Wanataka wawe wakubwa na wao.
Wakubwa. Kwani wasitumie wazao? Wataalamu wa mpira Tanzania hatuna? Shemeji.
Mimi sijawaona bado. Labda wanataka kiwango cha juu.
Babula mzawa,
Wanataka kiwango cha juu.
kiwango cha juu cha Babula kashafanya.
Wakati ametoka Simba na ni shabiki wa Simba yule. Si mwanachama wa Simba yule.
Nisikilize basi, natoa mfano.
Sawa.
Sio taratibu shemeji.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio.
Babula ni mzawa, lakini kaipa Simba mafanikio makubwa na malengo makubwa.
Ndio.
Sio, umeelewa? Yuko Jemedari Saidi. Sio wazawa.
Ndio.
Iangalie JKT amekwenda kujibadili kwa timu ya ushindani wakati ilikuwa nyonde nyonde ile.
Ni kwa nyonde nyonde kumbe.
JKT alikuwa nyonde nyonde, watu wanajipigia tu. Lakini angalia leo ukipangiwa JKT wewe mwenyewe kwanza lazima uanze kufanya mazoezi kujiandaa kwamba kuna watu wanakwenda kukutana nao.
Unafanya ya nyongeza.
Muulize Azam. Anashangilia wanaume wanakwenda kuchomoa moja moja mwishoni.
Anakwenda moja moja. Dakika za mwishoni.
Na wale inapobaki dakika 15 ndio naona JKT namna gani wanavyoweza kubadilika. Bahati nzuri wamepata CEO ambaye ni mwalimu, sio anayejua mpira. Mwalimu akitoa mazoezi kwa mwalimu alio kabla kuja Ahmed nani huyu Ahmed Ali alikuwa anamwambia mazoezi unayotoa au kwenye kiwango cha timu yetu, wala mbinu zako sizielewi.
Ahmad Ali.
Mwisho akapatikana mtu ambaye anakwenda naye sambamba.
Sawa.
Kwa hiyo wataalamu wapo.
Wapo. Kwa hiyo nawashauri TRA.
Kwani wahangaike na watu wageni wakati wa Tanzania wapo ambao wanajua mpira?
Hii ni kujidhaulisha sisi wenyewe kuonekana kwamba tunategemea kile kitu cha nje. Kwa sababu gani?
Labda ndio mafanikio yalipo.
Sawa, kama labda wana mipango yao na wanataka hata mchichi ulianza kidogo kidogo ukawa kama mbuyu, lakini huwezi ukasema tu leo mmekuja kuichukua timu mwaka mmoja muwe na mabadiliko makubwa.
Ukawa kama mbuyu.
Wajipe miaka miwili
waende.
Waende. Kama inatokea furuku sawa.
Sasa jana mechi ya Yanga inaisha, nasikia mashabiki wa Yanga anakuambia kama alivyofanywa KMC, Mwarabu FAR Rabat anafanywa hivyo hivyo. Huo unajua matokeo mapema 4-1.
Na nani?
Yanga na FAR Rabat.
Mashallah, mashallah, mashallah. Wallahi Zanzibar, wallahi wa Zanzibar tende harua. Haya, akaonyeshe. Akaonyeshe.
Anapigwa 4 Mwarabu.
Acha tuone.
Mimi nimekwambia semeji watu washavuka leo.
Nakwambiaje? Nakwambiaje, kwanza Yanga amefanya makosa makubwa kwenda Zanzibar.
Kwa nini?
Kwa Mwarabu viwanja vile ndio vya kwao vidogo, wakijaa nyuma unapita wapi? Wewe mshemeji unakuwa uwanja kama hujui na mfumo Mwarabu ugenini anatafuta kushinda, kutafuta sare. Wale wakijaa golini kule, wakijaa kule kwenda unafanyaje, unakwenda wapi? Hivi Mwarabu unamjua kwa ugenini?
Lakini ana kiongozi yuko CAF na FIFA.
Ndio wampe bukta sasa acheze. Anajua kucheza engineer mpira. Wakampe bukta na jezi, wampe engineer aingie acheze. Acha kuwa kiongozi wa CAF, ni kweli kiongozi mkubwa wa CAF, lakini kwa Zanzibar wamebugi step. Wamebugi step. Ule uwanja ni mdogo, ndio viwanja vya angalia sana hata wao ukienda kwao kama mechi wanahitaji hawezi kupeleka kwenye uwanja mkubwa. Wana viwanja vyao ambao wamevitengeneza vidogo vidogo vya kuweza kutafuta matokeo.
Vidogo vidogo
Ya ama sare ama kufunga, kisha rudi nyuma wameshamaliza wao.
Imeisha hiyo.
Imeshaisha. Uwanja ule sisi tumepata tabu na
Wali mazabibu.
nani? Wale mazabibu wale. Na nani wale wa South Africa. Umeona? Lakini mbinde kwa ubora wa timu ya Simba na kujua mashindano tumekwenda kupata suluhu
Hoi hoi. Mlishinda goli moja.
ya mwisho.
Haya mwisho RS Berkane.
Hata nani hao nani hao nani hao nani mechi ya mwisho ilikuwaje?
Stellenbosch.
Tumeshinda nyumbani kuna South Africa sema suluhu.
Ndio.
Sasa wale mashindano ya kimataifa yana staili yake. Na ndio kwa nini Simba nalilia Benjamin Mkapa? Ni uwanja mkubwa ambao lazima watu mkimbie, mtabike.
Mnaweza mkafanya chochote mnachotaka.
Mnaweza kufanya chochote, lakini wale ukienda wale kisha jipanga. Si hesabu, ule unampata mangapi ule? Ukiweka wachezaji wanne wape sentimita 10 10 tu.
Sentimita 10 10 shemeji. Wataenea kweli.
Wape mita ngapi sasa? Katika mapana 70, si ndio? Kama mapana 70 tuwape mita, kila mtu akae eneo la futi 15, 16, 17. Tuangalie nyuma watakuwa wangapi na namba 6 nyuma mnapita wapi? Katika 70 igawe tu ule upana, alafu waishie kwa wakati. Mnaenda Kwa sababu una uwezo wa kusema niipige pembeni niwahamishe tukimbizane.
Alafu tuone itakuwaje. Hawahami.
Hawahami wao wanakusubiri, tunakwambia tunakusubiri kwenye 18.
Cheza huko njoo.
Mwisho katikati ya uwanja. Wale watapushi dakika za mwanzo ndio kawaida yao.
Ndio.
Wanakutingisha.
Ndio.
Wakisha kutingisha dakika za mwanzo alama kaona umeshakuwa mgumu, wanarudi kuja kutulia. Wanasubiri dakika ya 75.
Hatari hiyo.
Wewe sasa ulishatoka, unajua wewe hauli nyama za ngamia, haunywi maziwa ya ngamia, mifupa imeshalegea, ndio wanaanza kuja.
Utazuia?
Utazuia?
Yaani wewe shemeji. Shemeji wage mashabiki zako mimi niondoke. Umemkataa Boyeli leo?
Boyeli ni mchezaji mzuri. Mimi bado namkubali.
Hujamkataa?
Sijamkataa yule, yule mchezaji mzuri.
Moussa Balla Conte.
Yule wasabu. Yule kakutana na mambo mazito pale Yanga pale. Yule bado sana. Bado.
Kwa yule sio kiwango ama
Apate ana kiwango kile sicho. Kuna mtu mmoja, anasema uagizaji wa Mario kwenye online na kwenda mwenyewe ni vitu viwili tofauti.
bado mzuii. Kuagiza kitu online.
Ni tofauti.
Kuagiza kitu online.
Online Na kwenda mwenyewe.
Tofauti na kwenda mwenyewe. Kwa hiyo unamaanisha Moussa Balla Conte ameagiza online.
Online ya kuona. Lakini mwangalie Kante, nimekwenda mwenyewe kwenda kumchukua mwenyewe. Unaona vitu anavyokupa. Mtu mweusi.
Mtu mweusi.
Mtu mweusi.
Hatari. Mbona Karabu na Kante wamefanana ndugu au?
Si nchi moja, kabila moja wala nchi moja.
Wale kabila moja, wote weusi kule.
Ile nchi moja pale. Wao wote wale watu watatu wale. Mwangalia huwa, utafikiri umetoka kuchoma mkaa. Lakini kazi yao ni safi.
Weusi!
Weusi, lakini kazi yao ni safi. Huyo huwa sasa hivi utamtaka.
Ashaletewa watu wanakuambia mwanamke jeuri muolee mwanamke mwingine. Ndio utamuona tabia yake itabadilika. Sasa ndio angalia wachezaji wa Simba. Wale wa mbele wote sasa hivi kila mtu anayepewa nafasi lazima achagame.
Kwa hiyo ni Kante nani? Jean Charles Ahoua kama mwanamke jeuri, mmemuolea mke mwingine.
Mwingine. Sasa tumeshamleta. Sio unamuona hata Goma sasa hivi anatembea uwanjani. Mwanzo alikuwa anasema eneo moja tu.
Sasa hivi anatembea.
Sasa hivi anatembea uwanja wote naye.
Ai.
Sasa anamuona mwenzake.
Ila mligo.
Achana ni habari nyingine ile sayari nyingine blaza ile. Yaani yule mtu achana naye mkuria yule.
So mchezo.
Yule mkuria mtu. Yaani kadri dakika zinavyozidi kwenda mbele ndio anazidi kuwa bora. Ananyumbulika kama tunasema beki mnyumbulifu.
Beki mnyumbulifu yani anaweza flexible Diadora hiyo.
Flexible.
Diadora hiyo.
Anazipiga. Yaani anaweza kama anataka kurudisha kwa golikipa mara karudisha, anamwambia Kante uko wapi? Hebu nipokee.
Kama Boka tu.
Nabi ichukue hiyo.
Kama Boka.
Boka ni mzuri lakini sio sana. Yule kakutana na mwamba kutoka kusini huko. Mohamed Shabalala. Unakwenda wapi?
Zimbwe Junior.
Jimbo Junior.
Hatari hiyo.
Kifuani, ball control. Body balance.
Shemeji kumbe Zimbo ulikuwa unamkubali.
Hakuna mchezaji anakuja Simba akawa nyonde nyonde hayupo. Akawa nyonde nyonde.
Ndio.
Naona bana akawa nyonde nyonde hamna. Sasa hivi kidogo ball control imelala pale kwa namba tatu zote Tanzania nzima. Ukihusu ball control zaidi ya Shabalala, mtu akikubishia mpime akili yake, mwambie wewe yuko sawa au amekula au ana njaa.
Kwanza yuko sawa, amekula kwanza kabla hujampima.
Sasa upiga mpira wa aina yoyote ili mradi uko kwenye size ya umbo lake.
Unatuliza.
Ama utatua kifuani au utatia kwenye goli au utatia kwenye mguu. Ball control iko cha mali safi, haina shida.
Unaitwa chini afu unaitwa mali safi kabisa. Hivi?
Sema tu kaikuta timu yenyewe iko lachi lachi. Iko ya kubetia.
Ya kumetia draw.
Yanga imekuwa ya kubetia, haina shida, lakini ligi imekuwa nzuri, sema tena simama tena.
Naona
Yaani tulikuwa tunachangamka mara moja tunarudi tena rafiki yangu. Alafu kuna nafasi kubwa, kuna mechi za magepu wengine si wangeweza kulipa tukacheza. Au tuna wachezaji wengi national team.
nafikiri ukishakuwa na watatu tu.
Si wangeomba tu aendelee. Na timu kama ziko tayari kucheza, lakini Azam hawezi kukubali.
Si ana michuano na yeye.
Na hawezi kukubali kwamba tuendelee na ligi. Tuache waende timu ya taifa iliyobaki. Wapi Azam utawaua.
Utawaue.
Wakubali.
Kwa nini waue?
Sisi watu wao wapo, wanakubali vipi?
Semeji waage mimi nikimbie.
Tumjalie Mwenyezi Mungu tuwe na subira tena kwa sababu ligi inasimama, tunapisha
Mpaka tarehe 20.
tunakwenda kwenye klabu bingwa sasa.
Yani hapa timu ya taifa ndio inaenda kucheza mechi za kirafiki. Baada ya hapa nyie
Niombe mwalimu wa klabu ya Simba, lakini najua sipo kwenye ubongo wake, lakini najua hapa katikati hawezi kukubali mpaka atapata friend match moja. Yule hawezi kukubali. Yaani akae kuanzia leo mpaka tarehe 22, hawezi kukubali.
Hawezi.
Hawezi. Lazima atafute friend match aina yoyote ya kuangalia watu wake, je, wako sawa au namna gani? Wapi naongeza, wapi napunguza. So unaelewa? Muda mrefu sana mwezi kukaa tu kwa kusubiri mechi za nani. Nimeona jana nani Pablo kumbe yuko Morocco.
Yeah.
Alikuwa mwalimu wetu na timu moja amecheza, ligi zinaendelea kwao na wao nafikiri leo nao jana ilikuwa mwisho. Ilikuwa mwisho, wanapisha nao national team, mambo yaendelee. Lakini tuwe na subira, tumsubiri Mwenyezi Mungu atujalie afya njema katika kusubiria, haina shida.
Semeji. Petro huyo.
Ndio nakwambia atafanywa maandalizi. Maandalizi yako vizuri.
Kachungulie chungulie shemeji basi kesho kutwa anakuja tuongee.
Mimi na imani na timu za Angola na zimudu. Kuna timu moja ilikuja hapa wanaitwa Atletico Aviacao ya Angola.
Avyakao.
Alicheza mechi zote bila kupoteza mechi. Kama sikosei ilikuwa 93 ile. 93 2000, sio 93.
Zamani.
Ilikuwa 2000 na ngapi ile? Kaja hapa kachukua ndio. Ndio ilikuwa 2000 na 2003.
Nasikia mlimpiga 3.
Kachukua Edward Chumila, Malota Soma, Bolo Jagla. Simba inakuwa na vitu vya adimu.
Tali.
Yaani mashindano mimi siwezi kuwa na mashaka. Pangu pakavu cha mchuzi nilikuwa na unguruma sembuzi sasa hivi.
Nani anakuzuia?
Tena nilikuwa na wazawa tu. Wakati kipindi ni wazawa tu. Sio umeelewa?
Ndio.
Nilikuwa ni wazawa tu, lakini nina imani itakuwa mechi nzuri na Simba atapata pointi 3.
Shemeji mimi nikukimbie.
Tuko pamoja.
Haya.